Mara baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba Faruk ana hali mbaya sana, basi leo hii kwa mara ya kwanza Suleyye anabahatika kuingia katika chumba cha mume wake na mkuta katika hali mbaya sana na kuanza kuangua kilio huku akimtaka mume wake aamke. Basi aliambiwa ingie yeye peke yake ili mradi aweze kumkumbusha matukio mbalimbali Faruk, ili mradi aweze kupata hali nzuri zaidi. Basi ndipo akaanza kumhadisia mambo yote ambayo alikuwa anapitia kwa pamoja. Huku nje ya wodi walikuwa wamekaa familia yake wakiongozwa na Esme, Fikret pamoja na Osman wakiwa wamekaa tu nje ya chumba. Kama unavyoona Fikret naye anajisikia vibaya sana, anataka kuingia ndani, ndipo Esme anamfuata akamwambia, unashindwa kwenda kumwangalia kakako? Basi yeye naye akaanza kumfokea mama yake pia, sitaki kwenda kumwangalia kwa sasa, kwani amelala, siwezi kwenda kumwambia kitu chochote, mwache mke wake ndio ongee naye. Basi Esme akapiga simu moja tu kutaka kujua nani ambaye amehusika kumfanyia hivi mtoto wake. Basi huku sura yake anazidi kumpa maneno mazuri mume wake, ndipo Esme naye akaingia chumbani na kuanza kuangua kilio huku akiwa anamwangalia mtoto wake. Basi bwana, mambo mazuri yanaanza kupatikana. Kwa ghafla Faruk akaanza kama kutikisika kidogo, lakini wao walikuwa wanajua huenda atakuwa anaamka. Basi Esme naye akaanza kumkumbusha mwanae mambo yote mazuri huku akiwa anaangua kilio, ndipo akaamua kutoka nje na kuanza kulia zaidi, kwani anaona hakuna matumaini ya mwanae kupona, huenda akapoteza maisha. Basi bwana Fikret baada ya kusikia habari zile, naye akapata huzuni mkubwa sana. Huku tunaona Ipek akawa anagombezwa na mama yake, anaambia kwa nini unaingilia mambo ya familia kipuzi puuzi, kwani Ipek naye alihusika kwa namna moja ama nyingine. Basi Suleyye ikabidi arudi chumbani kwa mume wake na kuzidi kumwangalia. Ghafla akamuona ametikisika kidogo, basi ikabidi wakimbie kwenda kumuita daktari ili mradi aweze kuja kumwangalia. Ndipo Fikret naye akabidi aingie ndani na Faruk hapo hapo akafungua macho. Basi akasema inabidi wote mtoke ili mradi tuweze kumwangalia kwa ukaribu zaidi. Basi akamwambia hebu fuatilizia kidole hiki. Basi Faruk naye akafanikiwa kufuatilizia kidole cha daktari. Ndipo Fikret akatoka nje kwa huzuni kubwa sana, kwani anajiona na hatia naye amehusika. Je, unadhani kitu gani kitafuata? Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe na zote wa kwanza kupata video zetu. Pia gusa video hii hapa kupata mwendelezo mwingine.